Maji matamu lakini. Bismillah. Bismillah, bismillah. Kazi kwenu. Ngoja tuangalie, ngoja.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni.
Ayo maliza nakupa. Assalamu alaikum. Jua kali sio? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, alhamdulillah, qad wasalna fi qaryati Jua Kali fi mantiqati Tana River. وكما تقدمت أن أقول حينما كنا في الطريق أننا وصلنا هنا لأجل افتتاح هذه البئر التي تبرع بها أخونا من السعودية عبد الماجد. أود أن أقول لأخي عبد الماجد ولكل من شارك في هذه النعمة، الله يجازيكم ويجعل هذه الأعمال في ميزان حسناتكم. الحمد لله، قد حفرنا في هذه المناطق أو في هذه منطقة Tana River تقريبا 58 بئرا، وما زال أهل هذه المناطق يحتاجون إلى سقي الماء أو يحتاجون إلى الآبار، لأن المناطق يعني كبيرة والقرى كثيرا، وما زال أهل هذه القرى يحتاجون إلى الآبار وإلى هذه النعمة. لذا أود وأحب أن أقول للمتبرعين: لا تملوا، لا تملوا، بل شاركوا معنا في حفر هذه الآبار في هذه المناطق التي إلى الآن ما زالوا يحتاجون إلى المياه. وإن شاء الله الله يجازيكم بحسن أعمالكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, we are here, we have arrived, despite several challenges along the way, including the puncture that we had. Alhamdulillah, we have reached. And I'd like to thank Abu Shuraim for also bringing us here today. And along the way, we've seen several children carrying buckets. And this is so unfortunate that people still need water around this area in Tana River. And alhamdulillah, through the efforts of Abu Shuraim, we have been able to at least dig 58 boreholes. Alhamdulillah, but they still need for more boreholes, inshallah. And we also rely upon you, the viewers, inshallah, to like continue the efforts of drilling these boreholes. This will go a long way, inshallah, to hasanat, sadaqatul jariyah. And inshallah, we are very hopeful and we are thankful to our brother Abdul Majid from Saudi Arabia. And inshallah, we are hopeful that we'll continue making change to these lives here. Thank you so much.
Naam, ndugu zangu watazamaji, mutanisamehe kwa kutanguliza kauli yangu kwa kutumia lugha ya Kiarabu, ingawa sikuzoea kuzungumza Kiarabu, lakini imenibidi nifanye hivyo kwa sababu huyu aliyechangia mchango huu wa kuwachimbia mandugu zetu kisima katika maeneo kama haya ni Mwarabu wa kutoka Saudia ambaye ni ndugu yetu Abdul Majid. Kwa hivyo ikawa sina budi ila nijaribu kuzungumza Kiarabu ili mwenyewe kule afahamu na aelewe ya kuwa mradi wake umekamilika. Kwa hivyo mradi huu umesimamiwa na ndugu yetu Abdul Majid, na twapenda tuwaambie watazamaji wetu wote, wa bila hasi wale ambao wenye nia ya kuwachimbia watu kisima, basi waelewe ya kwamba eneo kama hili la Tana River ndilo eneo haswa lafaa, yani litangulizwa katika kuchimbwa visima kwa wanati wa maeneo kama haya, kwa sababu ni maeneo ambayo kwamba vijiji vingi havina maji. Wakitaka maji lazima wafunge safari waende kwenye mto, na mto uko mbali. Wengine hubidi watembee kilomita takriban 5 mpaka 10 na Ili waweze kupata hayo maji. Na mara nyingine kama tulivyoona katika video zilizotangulia, mto huwa unakauka. Kwa hivyo itakuwa ni vyema sisi tukiwachimbia visima au tukilitanguliza eneo kama hili kwa kuwachimbia visima, ingawa hatusahau eneo la Kaloleni ambalo kwamba pia halina maji, lakini eneo kama lile kama tunavyosema kila siku kwamba ni eneo ambalo kwamba ili tuchimbe kisima kimoja basi huwa chahitaji takriban laki milioni 1, yani pesa yake iko juu. Ili tuweze kuwachimbia visima, basi kisima kimoja huwa cha kosti takriban shilingi 900,000 mpaka milioni na pesa kama hiyo ni pesa kubwa sana, lakini pia wao wanahitaji. Lakini maeneo kama haya ni maeneo kwamba pesa yake huwa si nyingi, ni kuanzia shilingi 180,000 mpaka 280,000. Ni maeneo ambayo kwamba maji yake hayako mbali sana, na ingawa kutoka Mombasa mpaka huku ni safari kubwa, ni safari mrefu, na pilika pilika barabarani huwa ni nyingi kwa vile kuwa ni maeneo ya ndani na ni maeneo ya mbali. Lakini tukija katika uchimbaji wa kisima kuna urahisi fulani tukilinganisha maeneo haya Tana River na maeneo ya Kaloleni. Lakini bado pia tuwaombea watu wa Kaloleni pia tuweze kuwachimbia visima kwa sababu wanapata taabu na wanapata shida kuhusu hayo maji. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi leo hapa tuko Jua Kali, mtaa wa Garseni katika kaunti ya Tana River. Leo tuko na furaha kubwa sana kutembelewa na wageni, na licha ya wageni kutembea pia wametuletea zawadi nyingine nono sana ambao Mungu tunawaombea insha Allah awatilia baraka kila lao ya kheri, kwa maana tumepata maji na hii maji tulikuwa na shida nayo kubwa sana. Tuko karibu na mto Tana, lakini mto nayo haingiliki, kila ukitia mguu unaenda na mamba. Kwa hivyo sasa ikawa watu wanalilia sana wapate maji masafi ndani na karibu na nyumbani. Na hapa tulipo pia ni furaha kubwa, maana tuko karibu na shule, tuko karibu na msikiti, tuko karibu na madarasa. Ni manufaa makubwa sana. Yule alijitolea na wale waliojitolea tunawaombea kila la kheri. Mungu awatilie baraka na Mungu awafanyie sadaqatul jaria, na kama wametutangulia pia Mungu awarahamu insha Allah. Pia tunapatia pole wageni wetu ambao pengine nao katika safari mrefu wamepata shida ya hapa na pale, lakini Mungu awajalie kila step ambao wanachukua kwa ajili ya kusaidia na kunusuru dini yao. Mungu awatilie pia kheri na jaza katika hali ambao wako katika. Pia tunashukuru zawadi nyingine ambao umetuletea msaf na baadhi ya manguo na bakora vile. Kwa hivyo tunatilia insha Allah dua zetu na sisi pia kila la kheri, ili Mungu awajalie nao pia kheri kubwa sana. Tunasema asante sana, na bado tunaomba pengine hii mji ni mkubwa sana, hapo pia kwa madarasa tunahitaji kisima kama itapatikana, na sehemu zingine tofauti tofauti. Tuko na mahali sehemu ya ziara ambayo pia maji pia ni mbali, tungeomba pia sehemu kama hayo pia insha Allah tuyapate maji insha Allah taala. Wa sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na pia tuendelea pia na pia tupenda kuwashukuru wale ambao waliotupatia nguo zao kwa minajili ya kuleta katika maeneo kama haya. Kuna wale ambao walitupa miswahafu. Basi wote tuwashukuru na tuwaambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi. أخونا عبد الماجد، القرية هذه وبعض القرى الجوانب ما زالوا يحتاجون إلى المياه وإلى الآبار، لأن أهالي هنا إذا كانوا يحتاجون للماء يلزمهم أن يذهبوا إلى مسافة يعني طويلة، يعني إلى نهر تانا ريفر، وهذا النهر فيه تماسيح كما سمعتم الشيخ عبد الله، فيه تماسيح، وفي بعض الأيام يعني هذا النهر تجف، يعني تجف، تضربه الجفاف، تضرب الجفاف. لذا نرجو منكم يعني المزيد من المساعدات كي نحفر أكثر آبار في هذه المناطق حتى يفرحوا أهل هذه القرى.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.